Naam, suala jingine linasema, je, inajuzu mume na mke samahani katika suala hili, lakini ndo ilmu ya dini, hapana budi tulijibu. Linasema, je, inajuzu mume na mke kutumia mdomo au ulimi katika sehemu zao za siri? Kwani tunaona katika Qurani inaharamishwa kumwingilia kwa njia ya nyuma na kuonana na mkewe au kukutana na mkewe akiwa kwenye hedhi. Tunaomba mtufahamishe aya za Qurani na hadithi zinaharamisha jambo hilo. Jawabu ni kwamba wenye ilmu wanasema hapana dalili katika Qurani na katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na jambo hili, kwa sababu bila shaka ikiwa halikuulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutoa jawabu katika jambo hili, na vile vile halikuja katika Qurani. Lakini pamoja na hayo, wenye ilmu wanasema kwamba mdomo unapaswa ukirimiwe, usitiwe katika mambo kama haya, kwa sababu kwanza, kwa upande mmoja ni pahali ambapo mtu anatakiwa atumie kwa kula riziki ya halali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa chakula na kinywaji, na kwa upande mwingine ni pahali ambapo anapatumia kwa ajili ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusoma Qur'ani na kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bila shaka inapasa patakaswe, pasiingie uchafu wote, na vile vile inajulikana kwamba mtu amekatazwa, ameharamishiwa kula haramu, na kusudia kula najisi. Ni haramu kula najisi isipokuwa kwa hali ya dharura, kama mtu kula nyama iliyokuwa haikuchinjwa ambayo ni najisi, ikiwa hakupata kingine na atakufa kwa njaa. Lakini vinginevyo kula najisi ni haramu, na bila shaka inajulikana kuweka mdomo katika sehemu zile za siri, hususan katika hali hiyo ambayo inatajwa, basi bila shaka patakuwa pana majimaji yaliyokuwa najisi ambayo mtu atatia kinywani mwake, na hilo jambo halifai. Na kwa ajili hiyo wenye elimu wanasema ni haramu kufanya jambo hilo, ingawa halikuja yani katika Qur'ani wala katika hadithi kutajwa hukumu yake. Wallahu alam. Lakini pamoja na hayo, yani ikiwa watu wamelifanya, inawapasa watubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wasilifanye tena, lakini halileti hukumu yoyote kuhusiana na ndoa yao. Si kwamba ndoa yao itaathirika kwa jambo hilo, itawapasa tu watubu kwa Mwenyezi Mungu na kustaghfiru na kuliacha na kutolirudia tena. Wallahu a'lam.